Kama nilivyotambulisha, mimi naitwa ndugu Efata Mlavi, ni mkurugenzi wa mipango ya miundombinu TANROADS. Katika kuzungumzia machache tu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kupitia TANROADS. Nasema machache kwa sababu ni mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia TANROADS ambao tu viwanja vya ndege. Hivyo kwa muktadha huo, TANROADS ina jumla ya kilomita 37,435 za barabara ambazo inasimamia, na kati ya hizo kilomita 12,527 ni barabara kuu, ilhali kilomita 24,907 ni barabara za mkoa. Aidha, barabara zenye lami ni kilomita hadi sasa 12,202, ambapo kilomita 9,566 ni za barabara kuu na kilomita 2,636 ni za barabara za mikoa. Barabara za changarawe mpaka sasa hivi ni jumla ya kilomita 25,232. Aidha, pia tunahusika na usimamizi wa madaraja, ambapo madaraja yaliyopo katika mtandao wa TANROADS, nikizungumza madaraja nazungumza yale madaraja makubwa na sio vile vidaraja vidogo vidogo na makalvati. Daraja kubwa kubwa zilizopo chini ya mtandao wa TANROADS ni jumla ya madaraja 9,563, ambapo madaraja 4,367 ziko kwenye barabara kuu na madaraja takriban 5,196 ziko kwenye barabara za mikoa. Hali ya barabara katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarika, ambapo asilimia ya barabara zilizopo katika hali nzuri na ya wastani kwa sasa imeongezeka kutokea asilimia 88 zilizokuwepo kipindi cha Julai wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani hadi asilimia 90 hivi sasa. Kama nilivyoeleza awali, mafanikio ni mengi na huenda ikachukua muda mrefu kuyataja, lakini kwa ufupi ni kwamba katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya kilomita 15,625 zimekuwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na ambapo katika kipindi cha miaka minne tumeweza kujenga au kukamilisha ujenzi wa kiwango cha lami kwa jumla ya kilomita 1365. Hizo zimekamilika, na kilomita 2031 zipo kwenye hatua mbalimbali za ujenzi wa kiwango cha lami, ambapo wakati kilomita 2052.9 na madaraja mawili yameshafanyiwa upembuzi yakinifu na tayari yapo katika hatua utayari wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali inaendelea kuweka mipango ya kuweza sasa kuanza na yenyewe kazi ya ujenzi wa kiwango cha lami. Na kilomita 4734 na madaraja 10 upembuzi unaendelea. Zile za awali ni kwamba zimekamilika na ziko tayari kujengwa na hizi zinaendelea. Na kilomita 5326 na madaraja 7 yapo katika maandalizi ya kufanya upembuzi au manunuzi ya kufanya upembuzi kwa ajili na yenyewe iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Ndugu Katibu Mkuu, waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kukamilisha kama nilivyoeleza kilomita zilizojengwa, lakini pia tumeweza kukamilisha miradi 38 katika mikoa 17. Hiyo miradi imekamilika. Miradi hii ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa viwanja vya ndege na ujenzi wa madaraja, ambapo hiyo miradi ndio ambapo baadhi iliyopokamilika tumeweza kukamilisha hizo kilomita 1367 za lami na madaraja 9 yamekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki, na viwanja vya ndege 7 vimekamilika pia kujengwa katika kipindi hiki. Miradi hii iliyokamilika ipo katika mikoa ya Arusha, Pwani, Dar es Salaam, Geita, Iringa, Katavi, Kigoma, Mara, Mbeya, Mtwara, Mwanza.
Njombe, Rukwa, Ruvuma, Songwe, Tabora na Simiyu. Aidha, daraja hili lilikuwa maendeleo yake zilikuwa limefikia asilimia 25, lakini hadi sasa tunapozungumza katika kipindi cha miaka 4 ya Samia Suluhu Hassan, ujenzi wa daraja hili imefikia asilimia 96.4, na wakati wa Machi 21 serikali ilikuwa imelipa kiasi cha shilingi milioni 160 tu kwa mkandarasi anayetekeleza mradi huu, lakini sasa hivi serikali imeshalipa jumla ya shilingi bilioni zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Maendeleo ya mradi huu ni mazuri na muda wowote serikali inaweza ikaruhusu watu wakaanza kutumia daraja hili, na kwa kweli daraja hili tunategemea kwamba litatatua kero ya usafiri na usafirishaji, sio kwa Tanzania tu na wala sio kwa mkoa wa Mwanza tu, bali ni katika ukanda mzima wa nchi za maziwa makuu, ikiwepo nchi za Rwanda, ikiwepo nchi za Kongo, ikiwepo nchi za Burundi, Uganda na mikoa yote ya kaskazini na magharibi ya Tanzania yatafaidika na matumizi ya daraja hii na kupunguza adha zilizokuwa zinatokana na usafiri katika eneo hilo.
Je, unatafuta shule bora kwa ajili ya mwanao? New Precious Pre and Primary School inakupa fursa ya kipekee kwa elimu na malezi bora. New Precious Pre and Primary School bado inaendelea kupokea na kusajili wanafunzi. Nafasi zipo kuanzia kindergarten 1, 2 na 3. Kwa shule ya msingi nafasi zipo kwa madarasa yote kuanzia darasa la kwanza na kuendelea, na shule inapokea wanafunzi wanaohamia. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni New Precious Pre and Primary School.